Ginja ginja ginja. Ginja ginja ginja.
Baba una vibe, una vibe, una vibe.
Zombi siku hizi bita zipigwagi.
Acha we.
Hey, haya magoli siku hizi hayafungwagi. Sasa kumbe nini ulikuwa uelewi? Haya magoli siku hizi hayafungwagi. We mchezaji mechi ya kwanza yuko benchi amefunga. Unataka nini tena? Mechi ya kwanza yuko benchi amefunga.
Kafunga na ka assist.
Sasa yuko benchi. Yeye hapo tunamzungumzia mchezaji ambaye yuko benchi. Sidupe muona ametokea benchi. Yes, amefunga. Hawajafunga. Au amefunga Ramadhani. Si amefunga goli? Sasa unataka nini tena? Mchezaji yuko benchi na amefunga. Yuko benchi na amefunga.
Hii ndio nguvu ya Yanga Afrika.
Hii ndio Yanga. This brother, unajua mimi mnaongea natamani kuongea Kiingereza ila najuaga tu kidogo content za mashada yeye.
Za ndani. Ali za ndani.
Kwa hiyo sasa nipe.
Gueye wa Senegal na engineer, kila kitu kimeisha.
Ndio. Ndio. Kimeisha. Kwa hiyo unataka kuniambia yule Gazi ambao umemtangaza wale kumbe wamepigwa.
Bado tu Gueye kuripoti. Iwe ni roboti, sio mchezaji.
Yule roboti.
Mchezaji alikuwa jana Senegali.
Tusikitike, tusikitike.
Roboti.
Roboti.
Watoto wa kambo, watoto wa kambo.
Wewe unaona kuna mchezaji pale ndugu yangu.
Roboti lile. Roboti lile.
Wewe unaona kuna mchezaji pale?
Gueye ni mmoja tu. Gueye ni mmoja kwa Senegali.
Mmoja tu.
Na ambaye engineer na yeye kila kitu kimeisha.
Na engineer yupo kule. Engineer.
Bado tu GSM kuingiza hela.
Ukizungumzia Tanzania hii, yani muasisi wa football. Unajua hapa tunamzungumzia engineer sio wa Yanga. Tunamzungumzia engineer mwenyekiti wa vilabu vyote Tanzania na Afrika.
Afrika vyote, Afrika mzima. Bosi ni mmoja tu.
Kishaelewa?
Ni mmoja tu.
Bosi ni mmoja.
Engineer Hersi Said.
Wewe unataka kupinga wewe timu yako timu gani?
Sio Mangungu, sio Mangungu, ni engineer.
Wewe timu gani? Unataka kupinga.
Kila mtu
Kwa hiyo huwezi kupinga ukiangalia namna ambavyo engineer anaipambania football ya Tanzania. Namna ambavyo analipambania, tunaona kabisa kwamba misimu inayokuja miwili wa kwanza, ina maana sisi ni mabingwa wa Afrika. Utaki, unabisha. Wewe timu gani mpaka ubishe? Timu gani mpaka ubishe? Timu gani? Engineer ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika.
Yeye.
Al Ahly wako chini yake.
Ali na kingine kisahau.
Al Ahly wako chini yake.
Ndugu yangu mwandishi, na hizi goli sita za leo sio kwa ajili ya Mashujaa, ni salamu kwa Al Ahly.
Ndio.
Wewe una kiungo Imam Ashuru, si tuna Damaro.
Damalo.
Tuna Mudathir Yahya basi, tuna Duke Abuya.
Muda, mzee wa muda.
Una Pacome, hao ni viungo, sio washambuliaji akina Dube, akina Dube au ni viungo.
Ni viungo wa kabaji.
Kaka, salamu za leo ni za National Al Ahly. Ijumaa utatuuliza sisi jamani.
Ndugu yangu, umeona hii dozi? Hii dozi kuna timu inataka kujichanganya. Hii dozi ni halali ila kuna timu inataka kujichanganya.
Na ukiona Yanga anaanza na goli sita, ujue mzunguko unazunguka.
Hey! Unazunguka.
Kuna mtu zitamkuta hizi goli.
Hii dozi umeona hii? Hii dozi sio halali ila kuna timu hapa katikati inataka kujichanganya.
Itashoboka tu hiyo timu.
Ushaelewa?
Itashoboka.
Oh, hatumtaki Mangungu. Mangungu tuna shida naye. Kama humtaki Mangungu tafuta timu ya kushangilia.
Angalia. Na sasa hivi ukiwa timu Mangungu ili uangalie
Kama humtaki Mangungu?
Kama humtaki Mangungu tafuta timu ya kushangilia.
timu ya kushangilia. Na kingine, ili uwe timu Mangungu, ili uangalie mechi yao, lazima uje Kisungula. Jana tumeona Maboko kanya Kisungula kaingia kuvamia pichi. Lazima wa mshabiki wa Mangungu lazima unywe Kisungula ili uangalie, maana Kisungula kisha kunywa unajua overdose, unajua ganzi mwili mzima. Unajua kinachotokea.
Kitu ambacho tunahitaji sisi mashabiki wa Yanga, tukiona mashabiki wa Simba wenyewe kwa wenyewe, babu wanapigana mangumi, viongozi wanapigana, ndio tunafurahi. Yaani sisi tuna enjoy tukiona mashabiki wa Simba wanapigana wenyewe kwa wenyewe, tuna
Jana wamesikika wakisema yule mnayemtaka kama vipi mchukue, maana wao wanaona kama anateseka.
Kwa sababu gani ujue?
Nani huyo? Nani? Na muulize nani ali? Muulize nani?
Kwa sababu hapa kuna kodi. Na anataka kuniingiza kwenye kodi. Kwa sababu gani? Umeona mchezaji siku zote anapenda kwenda timu ambayo ina mafanikio, timu ambayo ina focus kwa ajili ya timu. Yaani timu haifocus kwa ajili ya kiongozi, timu ina focus kwa ajili ya timu. Umeona Pacome namna ambavyo anapambana? Umeona yule Pacome? Hata akienda mtaa wa saba, yule Pacome sio kitu. Shika maneno yangu. Umeona yao? Yao tumemvumilia miezi misimu hiyo miwili. Umeshaelewa? Ila akienda kwenye ile timu sio kitu. Sisi mashabiki wa Yanga na sisi ambao tunaelewa mpira, tunaweza kuvumilia mchezaji sana. Tunaweza. Yule yao hata ende pale watakwambia kwamba Kapombe ndio kitu kuliko yao.
Ni kweli.
Lazima iwe hivyo.
Lakini umeona yao leo.
Kwa sababu watu wengi hawajui mpira.
Wao hawajui.
Hawajui mpira.
Timu Mangungu ndio hawajui mpira, sio watu wengi, sema ukweli brother.
Ndio maana sisi tunamtaka yule kijana na kijana ameamua kuchagua furaha.
Lakini jana alikuwepo.
Engineer miss calls zishakuwa nyingi. Tunamwacha yeye asubiri afanye maamuzi. Engineer ndo mwamba, ndo baba wa Tanzania hii kwenye football.
Na ndo kioo cha mpira Tanzania, utake usitake.
Sio, umenielewa?
Engineer ndo baba yao.
Naomba unielewe. Umeona Tanzania hii? Kwenye football, kioo cha mpira Tanzania hii ni engineer.
Yaani utake usitake.
Sijui umenielewa au nirudie tena? Nirudie. Kioo cha Tanzania hii kwenye mpira ni engineer. Sasa kumbe unataka nini? Ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika ndugu yangu.
Yaani wakiwemo na wao.
Sio tunaongea kwamba kumsifia engineer. Sisi kwani sisi ndo tumemwombea engineer achaguliwe kwa mwenyekiti? Sisi hatujamwombea. Ila kwa sababu watu wa FIFA wameona footwork yake ndio maana wamemchagua. Ushaelewa? Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga na mashabiki wa mpira tunaendelea kuchagiza kwamba engineer ndio, yani ndio kioo kwenye football yetu wa Tanzania. Anawaongoza mpaka waliofeli.
Shukrani sana.
Umemaliza? Kama kuna swali niulize ndugu yangu.
Bana.
Mimi leo nimelizika.
Una vibe sana yani.
Yaani leo mimi nimelizika Mpenja TV. Yaani leo mimi niulize swali lolote yani. Mpaka la Kiingereza. Yes, yes, of course.
Wacha wewe.
Utajibu.
Yeah, I need your supplier, of course engineer. I need your football, yeah, kitu engineer ndo baba lao.